Kuambia ukuelewa ukaendelea kufanya. Hivi brother, kwani mara ngapi uambiwe utakiwe wewe? Eh? Kwa nini unalazimisha unanifuata mimi baada ya kumfuata mwanamke? Kwanza demo ashakwambia hakutaki. Yaani hata kama una pesa zako. Oa nini bro?
Unapoongea na brother kaa kimya sawa.
Alafu unaona. Oa brother vipi brother kofia yangu? Oa bwana, kwa hiyo umekuja kufanya kesi hapa. Yes ndio. Oa. Oa niachie mwanangu, niachie.
Usiniache udugu.
Na wewe tena.
Yule FETTY namtamani. Kwanza mimi mwenyewe nataka nikifika pale kwanza nimpige hata kofi. We na ile rangi yake ya mtu uache kupola mabwana za watu. We, yani yule namtamani, unamminya minya na rangi yake mpaka anakuwa mwekundu.
Na hivyo vikono hivyo vilivyokulegea. Wewe mtu ndo anapigwa hivyo. Yaani mwizi wa bwana za watu anapiga wewe. Unabembeleza mapenzi pale. Au nawe kuna kipo kinachokuzungusha. Wewe ndo nini hivyo? Ili chefu.
Jamani, ngoja mimi niondoke zangu.
Sawa, mimi nashukuru.
Shoga yangu nitakupitia.
Haina sababu.
Mimi usinisahau lakini usinisahau.
Na wewe punguzaga umbea.
Mama yangu.
Kwa heri.
Poa. Huu mzito huu. FETTY. FETTY kazua balaa. Basi haina tatizo mi.
Acha mimi nende nikajiandae. Maana nimeshasema hapa kijola cha mpasuo paka huko. Yaani vita vitani. Hapa mbona kazi wanayo?
Wewe tena. Basi haina tatizo.
Tutajiona.
Mimi mwenyewe ngoja nifanye yangu hapa. Basi poa, atasomana. Ili zito. Maana linanipeleketa lipo hapa. Sijui nianzie wapi. Ila ili swala sio la kukaa nalo. Subiri.
Hivi kipi ni kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia? Au zimepangwa njama? Kila ninachofanya naona na kufuru Mungu tu.
Karibu. Karibu sana, karibu.
Asante.
Karibu, karibu. Naona leo umekuja na mgeni. Sababu leo tushakuzoea. Ana matatizo gani mgeni mwenzio? Huyu
Nimemleta rafiki yangu na matatizo.
Ndio. Ndio, matatizo. Shida. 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 Rafiki yako anaitwa nani?
Hivi wewe unajikuta kama wewe nani? Hivi unajiona wewe kama nani? Ina maana mtaani kote huko hujaona kutembea na bwana mwingine mpaka ukatembea na bwanangu? Hivi wewe unajikuta kama nani? Unajiona kama nani wewe? Hivi huko mtaani kote hujaona wanaume kutembea nao mpaka ukatembea na bwanangu? Hivi unanijua, unanisikia? Sasa sikiliza nikwambie, mimi huwa sichezei maisha yangu. Mimi naitwa Vanilla. Ukisikia mwingine ni fake. Nimekuja kukuonya, naomba uachane na bwana wangu. Achana na bwana wangu.
Neema. Dada Neema. Dada Neema. Karibu sana dada Neema. Ndiyo Neema. Neema, nahitaji kwanza mkono wako. Habari yako Neema? Habari yako Neema?
Naomba ushike hii. Shika hii kwanza. Hayo matatizo yako yaeleze humo. Ukishaeleza humo, naomba upulize kwa chupa. Alafu pia utanipa. Ndio. Kimbunga. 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 Matatizo ya mapenzi. Yale yale matatizo ya mapenzi ndio yanayowasumbua binadamu.
Muangalie kwanza. Mwanamke malaya kama nini? Mbwa mmoja wewe. Nakwambia hivi, naomba uachane na mume wangu. Narudia tena. Kama una shida na wanaume, wanaume wako wengi mtaani, sio kubeba wanaume za watu. Yaani sijui natamani nimfinye huyu. Naondoka. Nikirudi tena nitakachokufanyia utajuta kuzaliwa.
Alafu unaona oya brother, vipi brother, kofia yangu? Bwana, kwa hiyo umekuja kufanyia kesi hapa. Yes, ndio. Oya. Oya, niachie mwanangu, niachie. Tulia. Oya, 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 sikia mwanangu, oya, sikia. Naomba niache. Oya, niachie. Oya, oya, wanangu niachieni basi. Hapo umekuja kwangu. Oya. Oya, wewe. Hapo sikia.
Wanadamu wabaya sana damu. Wanadamu. Wanadamu. Kijana mwenyewe anayekutesa ni huyu. Ni huyu eh? Unaumia kwa sababu yake. Karibu sana. Yataisha, yataisha. Kimbunga, mapenzi yanasumbua binadamu au wanadamu. Hebu tutayakamilisha hayo matatizo. Nimpe masharti na kisha tuifanye kazi yake, aende akafurahie duniani.
Kwanza mimi dada nikupe pole kwa hayo matatizo yako. Pia hapa tuna dawa, lakini hii dawa itabidi kwanza tukupe na masharti. Nitakupa masharti, maana hii dawa nataka kukupa wewe tumeitoa mbali sana, nusu tupoteze uhai wetu. Sharti la kwanza tunachotaka sisi ni machozi ya simba, maana hayo usipotuletea sisi hatutokuwa na msaada na wewe.
Jitahidi uyalete hayo masharti.
Tunataka machozi ya simba.
Uyalete hapa kilingeni, mambo mengine yataisha.
Mganga, machozi ya simba sasa mimi nitayatoa wapi?
Vipi, mbona kwa kaa kunguru mwoga? Eh? Ni nini kinachoendelea hapa? Usinitingishie kichwa, nini kinaendelea hapa? Nimesikia matusi mpaka ya nguoni. Kwa hiyo siku hizi mwanangu Feti umekuwa kuchukua wanaume za watu.
Mama, mimi sijui chochote.
Hujui chochote? Ameruka nyumba ngapi mpaka akaja hapa nyumbani kwetu? Eh? Nyumba kibao zina mageti huko nje. Mbona kaingia moja kwa moja humu ndani mwetu? Feti mama, mbona unanitia aibu mwanangu mtaani? Mtoto, tumekufundisha maadili ya dini, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuswali swala tano. Leo hii unachokifanya ni kitu gani? Niangalie usoni wakati unachambwa hapa. Nimekuona mimi. Umekaa kimya, hakuna neno ulilotoa hata moja. Kwa hiyo siku hizi mwanangu, maadili yote ya dini umeacha mama. Sasa hivi ni kuchukua wanaume za watu mitaani.
Hapo sikia.
Ili maongea ni mara ya mwisho. Ukiniona tena nimekuja. Kichwa chako kitakuwa lazima. Ondoka.
Weka kwenye akili yako basi. Utaweza tu kuyapata ambayo ukiwa na shida nayo. Ndio. Tukubadilishie sharti. Je, sharti hili utaliweza lingine kama ila kwanza umelishindwa? Ataliweza eh? Sharti la pili. Tatu ya mende. Tunaweza tukaipata? Masharti mepesi. Tena mepesi kabisa. Sharti la mwisho. Sharti la mwisho. Tunaweza tukapata nyayo yake.
Sawa mganga, nitaleta.
Utaleta eh? Ile utaliweza, si ndio?
Ataliweza.
Utaliweza eh? Sawa. Ndani ya siku 2 jitahidi urudi ili tufanye haraka huyo mtu mpate, si ndio?
Sawa.
Mama, mimi sijui chochote.
Hujui chochote? Ameruka nyumba ngapi mpaka akaja hapa nyumbani kwetu? Eh? Nyumba kibao zina mageti huko nje. Mbona kaingia moja kwa moja humu ndani mwetu? FETTY mama, mbona unanitia aibu mwanangu mtaani? Mtoto tumekufundisha maadili ya dini, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuswali swala tano. Leo hii unachokifanya ni kitu gani? Niangalie usoni wakati unachambwa hapa. Nimekuona mimi. Umekaa kimya, hakuna neno ulilotoa hata moja. Kwa hiyo siku hizi mwanangu, maadili yote ya dini umeacha mama. Sasa hivi ni kuchukua wanaume za watu mitaani.
Mama, mimi sielewi chochote.
Uelewi chochote? Ameruka nyumba ngapi huyu?
Sawa. Ndani ya siku 2 jitahidi urudi ili tufanye haraka huyo mtu mpate, si ndio?
Sawa.
Na ujitahidi ilo sharti ulikamilishe ndani ya siku 2.
Sawa.
Ukishindwa hapo hatuna msaada na wewe. Sawa eh? Naomba mnavyoondoka hapa msigeuke nyuma. Basi naomba muondoke.
Mganga mkiwa anasaidia, mganga mkiwa mganga mkiwa anasaidia, mganga mkiwa
anasaidia, anasaidia.
Kwa hiyo siku hizi mwanangu wewe ni malaya.
Hapana.
Unabeba wanaume za watu mtaani. Lakini sio maadili tulokufundisha na babako. Si ndivyo mama? Umetutia aibu mwanangu FETTY. Ndo mtoto ninayekutegemea, nyanyua uso wako mama. Ndo mtoto ninayekutegemea. Umeadhiniwa wewe, ukuja duniani ukiwa kama vile kibaka. Umeadhiniwa ukapewa jina la Fatuma. Lakini leo hii unatuvua nguo mimi na babako Fatuma Ali. Mbona unatutia aibu mama?
Hapana.
Umetufedhehesha wazazi wako.
Hivi Anita shoga yangu, hivi huyo mganga wako anatibia kweli? Maana hata sijamuelewa hata moja.
Yaani pale ni kiboko. Yaani ni kiboko ile pale. Kila kitu kimeisha. Na kila utakachomwambia atakifanya. Kwa sababu matatizo yangu yote kanitatulia yule baba. Yaani hapa cha kufanya wewe, kutana na huyo bwana wako, chota unyayo tumpelekee. Kila kitu kitaenda sawa.
Shoga yangu, usije ukawa unaniingiza sehemu mbaya, mimi sipaelewi pale. Yaani nimefika, tumeelewana na mvua mwanzo mwisho, na kama hapo unavyoona. Naenda nyumbani nimeloa hivyo. Alafu dakika za mwisho sija kama mambo mengine mimi sitokuelewa.
Afue bure wewe. Yaani wewe bure. Asa wewe una shida.
Mtu mwenyewe bado hujakutana naye, bado hajakutengenezea, ushaanza kusema tena nini? Wewe fanya hivyo kama alivyokuelekeza, kila kitu kitaenda sawa.
Unashtuka nini? Hmm? Kaa. Kaa. Nilikwambia naingia ndani, nikitoka nahitaji majibu. Haya mama.
Mimi sijaelewa hata moja, maana yale masharti yenyewe alionipa pale sijawahi kuyasikia. Ndio kwanza nimesikia kwake.
Waganga wote wanakuwa na masharti. Hakuna mganga ambaye hana masharti. Waganga wote wana masharti na magumu magumu yote. Si afadhali kidogo umepewa la mwisho ilikuwa ni afadhali kuchota tu unyayo, kachote tumpelekee, kila kitu kitaenda sawa. Lakini kama unamhitaji na kama unakihitaji hicho kitu, fanya hivyo. Kila kitu kitaenda sawa.
Ila Anita, sitojali kwa chochote kile kitakachotokea mbele yangu, hata kama angenipa masharti magumu kiasi gani, lazima ningeyatekeleza, maanake nampenda sana yule mwanaume na sitaki kumpoteza, nataka awe wa kwangu peke yangu, na yule mwanamke aliokuwa naye nataka amsahau kabisa. Nataka amsahau kabisa. Kama kweli mganga wako anaweza, basi nataka yani anifanyie hiyo kazi haswa.
Mama, mimi sijui kinachoendelea. Yaani sielewi chochote, ndio kwanza namuona huyo dada kaja hapa kwa fujo.
FETTY, unajua usinichanganye. Muda ule umeniambiaje? Mama, mimi simjui na wala sijui katokea wapi. Ina maana mtu atatoka atokako aje aingie hapa nyumbani kwetu. Sikiliza nikwambie, nitakucharaza bakora, niambie kila kitu.
Mama,
Umekosea nakwambia. Umenikosea mwanangu.
niamini basi mama yangu, mimi sijui kinachoendelea. Sijui kinachoendelea kabisa yani. Ndio kwanza nimemuona huyo dada. Mbona unanifanyia hivyo mama yangu?
Wewe unataka nikuamini? Si ndivyo? Nikuamini kwamba sio kweli yale aliyokuwa anaongea yule binti, si ndivyo? Si unataka nikuamini?
Ndio mama.
Aha, sasa sikiliza. Maana haya umeyafanya, babako hayupo, yuko safarini mwanangu, utamtia nuksi babako huko alipo. Unajua kabisa ameenda kutafuta kwa ajili yetu sisi wawili. Alafu wewe unafanya vitendo kama hivyo. Sasa kwa kuwa umesema nikuamini, lisije likajitokeza swala lingine kama hili nililoliona muda uliopita. Si unanielewa?
Basi fanya hivyo, kila kitu kitaenda sawa.
Haya sawa shoga yangu, ngoja nikafanye hivyo, nikutane na huyo mtu nijaribu kuchota hiyo nyama, maana mtu mwenyewe ni mgumu. He. Achani sikwambii.
Lakini utakutana naye, kuwa tuna imani kila kitu kitaenda sawa.
Sawa, kwa hiyo unaenda hivi, tunaenda hivi.
Twende hivi, manake huku sina kazi.
Tuondoke.
Ah, twende.
Ndio mama.
Ndiyo mama.
Ndio mama. Samehe mama. Sitarudia tena. Na mimi na uhakika yani sijafanya chochote. Tafadhali simwambie baba. Nisamehe mama.
Una uhakika utarudia tena?
Ndio.
Unani promise?
Nakuahidi mama.
I promise.
Yes.
Sasa ole wako ije ijitokeze kama hili lilotokea. Wallahi sintokusamehe. Sintofanya nini?
Samehe.
Haya, njoo mwanangu.
Simwambie baba mama.
Unajua jinsi gani ninavyokupenda mwanangu. Si unalijua hilo? Sasa kwani unanikosea mama? Eh?
Hapana, sina makosa.
Basi usirudie tena, sintomwambia baba yako.
Sina